Na kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya Power inataka wateja wake katika maeneo ya magharibi kuiwia radhi inapojitahidi kusuluhisha tatizo la kukatizwa kwa nguvu za umeme mara kwa mara. Meneja wa kanda ya magharibi David Mugambi amesema kwamba inawalazimu kuzima baadhi ya laini za umeme ili kurahisisha urekebishaji wa tatizo hilo. Alisema hayo jana huko Kisii katika shule ya Kerina wakati wa maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja.
As Kenya Power, as we celebrate the customer service week.
Let there be light to this school. There was light.
Not be in darkness again. So we extend our sincere thanks to Kenya Power and Lighting Company.
Kenya Power, as part of its celebration, had an element of corporate social responsibility, and the team in South Nyanza chose this school, the Kerina Special School, as in our effort to touch and give back the community. We have also left a few pledges, like exploring that this school gets fenced so that the children can be safe and secure.
Na mtazamaji, vivyo hivyo katika eneo la kati, kampuni ya Kenya Power imekiri kwamba wateja hukabiliwa na matatizo ya mara kwa mara, lakini imeahidi kuwahudumia kadri ya uwezo wao. Usimamizi wa Kenya Power eneo la kati ulisema haya wakati wa sherehe za kuadhimisha juma la huduma kwa wateja. Maafisa wakuu wa kampuni hiyo katika eneo la kati wamesema kwamba wameboresha teknolojia.